Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tutaenda kujifunza njia mojawapo ambayo inapelekea mtu kutekwa nafsi yake. Njia mojawapo inayosababisha mtu kutekwa nafsi yake. Tunajua kwamba mtu anatekwa nafsi yake kwa njia mbalimbali. Kuna mwingine anatekwa nafsi kwa njia ya tamaa, pale ambapo anakuwa ametamani kumiliki fedha, majumba, magari na mambo mbalimbali, pale ambapo anaenda anaiuza nafsi yake. Kuna namna ambavyo mwanadamu pia anaiuza nafsi. Anaiuza nafsi kwa njia ipi? Tupate kuijua njia hii, ambayo njia hii ndio watu wengi wanauza sana nafsi zao, na wengine wanauza nafsi hizo pasipo kujua kama wanauza nafsi. Tunajua kabisa katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 14 Mwenyezi Mungu alitoa amri akasema usizini, akasema usizini. Hivyo tunagundua katika uzinzi ni kwa nini Mwenyezi Mungu anasema usizini? Ni kwa sababu mtu ambapo pale ambapo anaenda kuzini, anazini na watu mbalimbali, hata watu wengine asio wajua. Hivyo basi shetani yeye anachokifanya, yeye ameshakwisha kuweka agent wake katika dunia hii, ambao watatafuta nafsi za watu ambao wana tamaa ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukienda katika kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 26 kinasema kwamba kwa maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna watu mbalimbali ambao wanatoka na hawa makahaba, na kuna wale watu ambao pia hawa makahaba wanajiuza, wapo katika maeneo mbalimbali. Yaani hapo ndo wametega kwamba kuna vijana wenye tamaa lazima wawanasi. Kuna wale ambao wanakwisha kujiuza, na maana unakuta kijana anatoka huko anaenda anaacha pesa, anafanya vile ambavyo anafanya, anaondoka. Kuna namna ambavyo wale makahaba wanafanya pale ambapo wewe kijana unakuwa umeenda kufanya huo uzinzi. Jambo la kwanza wale makahaba, kuna wale ambao hawawezi kufanya uzinzi pasipo zile ambazo wanasema kinga. Kinachotokea pale kwa wewe kijana, wewe utaenda pale, watakuvisha wenyewe hiyo kinga, utafanya, utamaliza, watakuvua hiyo kinga, wewe utaondoka. Kitu ambacho umekwisha ukiacha pale ni zile mbegu zako za kiume. Ina maana zile wanachukua wanazifunga ndani ya ule mpira. Ina maana kinachotokea ndicho kile ambacho kinakwisha kuwindwa. Ina maana zile moja kwa moja ni nguvu zako, na ndio maana pale mwanadamu ambapo anakuwa amefunga ndoa au pale ambapo mwanadamu anakuwa akishiriki tendo la ndoa, kile ni chanzo cha mtoto. Hivyo wewe utakuwa umemaliza kufanya hapo. Baada ya kumaliza kufanya hapo, pale ambapo utakuwa umeondoka zako, kitu ambacho wanakifanya wao, wanachukua zile mbegu za kiume, na pia kuna mahali ambako wanazipeleka, ambako ni kwa waganga wa kienyeji, ili waweze kupata wateja wao. Wanasema kwamba wakifanya vile wanapata wateja wengi. Kinachotokea kule, zile mbegu zinachukuliwa kwa mganga wa kienyeji, na pia mganga wa kienyeji tunajua kabisa huyo ni agent wa shetani. Ina maana kinachotokea moja kwa moja, hizo zitatumika huko, kwa sababu ni nguvu zako. Pale ambapo utakuwa unaishi, utakuwa unaona kabisa mambo yanaharibika, mambo yanaharibika, kila kitu ambacho wewe unakifanya kinaharibika, kwa sababu tayari umekwisha kuweza kuuza nafsi yako. Hiyo kwa sababu umekwisha kuweza kuuza nafsi yako pasipo kujua au kwa kujua, ndugu yangu, familia yako itakuwa inapitia magumu, kwa sababu tayari umeshaachia siri katika mwili wako. Hivyo basi tunajua kabisa kuna baadhi ya wale makahaba ambao wanatumika na kuzimu. Kuna wale ambao wanajua na wengine hawajui.
Wewe ambaye kahaba ambao unachukua mbegu na kuweza kuzipeleka huko, tambua kabisa kama ulikuwa hujui, ndio haya ambayo yanakwisha kutokea, yaani kwamba unakwisha kumuuza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo ukahaba haufai, na pia wewe ambao unafanya hayo mambo ya uzinzi, hayo mambo hayafai, kwa sababu haya ndiyo ambayo yanakwisha kutokea katika maeneo mbalimbali. Kuna wale ambao wanajua kabisa kwamba wanachokifanya na kuna wale ambao hawajui. Hivyo usione kwamba unapitia magumu kama umepita katika hizo njia, ndugu yangu, ni wakati wa kutubu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anarehemu. Hivyo neno hili lipo kwako, kwa wewe ambao umekwisha kuweza kupita katika hizo njia, irudie njia yako ili uweze kuvunjiwa kila aina ya njia ambazo zinakufanya usiweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.